Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Dominika ambapo tunasherehekea sikukuu kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa mbinguni. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11. Somo la pili linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 23. Na somo la Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Tusikilize Injili. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema katika utangulizi kwamba sikukuu ya leo tunasherehekea kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Ni siku 40 tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka. Na katika kipindi cha siku hizi 40 Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anajidhihirisha kwa mitume wake, alikuwa anajidhihirisha kwa wafuasi wake ambao walikuwa wamejaa hofu, wamejaa huzuni kwa sababu ya kifo chake. Kristo anarudisha matumaini mapya, anondoa ile hofu ambayo waliokuwa nayo. Sasa wamejaa furaha kuu katika maisha yao. Sasa Kristo anaondoka, anawaaga na anarudi kwa Baba kule alikotoka. Swali la kujiuliza mimi na wewe siku ya leo, kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo hapai mbinguni? Anaenda mbinguni kufanya nini? Kwa nini asingebaki na sisi hapa tuendelee kuishi naye, tuendelee kumuona, tuendelee kutenda miujiza hapa tukiwa tunamuona hapa duniani? Jambo la kwanza linalomfanya Bwana wetu Yesu Kristo kuweza kupaa mbinguni kwamba kutimia ahadi ya Baba kutuletea Roho Mtakatifu. Ukisoma Injili ya Luka, Injili ya Yohane sura ya 16 aya 7, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza kwamba ni lazima niondoke ili Roho Mtakatifu aweze kuja. Siwezi kubaki hapa, nikibaki hapa maana yake Roho Mtakatifu hawezi kushuka. Lazima niende. Na anapokwenda ndio maana yake anamwagiza Roho Mtakatifu aweze kushuka. Na hiyo ndio dhana nzima ya kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda mbinguni. Lakini kuja kwa Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba ndio kutakuwa atakapotuma Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba Yesu Kristo ametuacha akiwa. Hapana, anatuma Roho Mtakatifu atutie nguvu, atuimarishe, tuwe imara, atukumbushe na atufundishe mambo mapya. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tusijihisi tuko peke yetu. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Pale tunapohitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu anakuja, anatujaza hiyo nguvu, tunasonga mbele. Pale tunapokuwa tunaonekana tu dhaifu, hatuna nguvu yoyote, Roho Mtakatifu anatujazia hiyo nguvu na tunasonga mbele na anatuvusha kwenye magumu yote tunayoyapitia. Kwa hiyo Kristo, ili huyu Roho Mtakatifu aweze kutujaza hiyo nguvu, lazima Kristo aondoke. Na kwa sababu Kristo anaondoka, tunaona katika somo la kwanza kwamba Kristo anawaambia wale mitume Kwamba lazima mbaki Yerusalemu, msitoke mpaka hadi itakapotimia nguvu ya Roho Mtakatifu itakapojaa juu yenu, ndio mtoke mkahubiri. Mwinjili Luka katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ndiye mwandishi pia wa kitabu hiki. Luka yule ambaye ameandika Injili ya Luka, na ndiye huyu anaendelea kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, na ni mwendelezo. Anapoanza kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, maanake anajaribu kuelezea kitabu cha nyuma anapoongea na Theofilo kwa juu ya Yesu Kristo. Luka anamwelezea kwamba Kristo anatoa summary fupi juu ya kile ambacho Kristo alikipitia. Alifundisha, alitoa pepo na mwisho wa siku akafa msalabani, lakini alifufuka katika wafu. Kwa kufufuka kwa Kristo, maana yake kwamba sasa Kristo huyu anaondoka. Unaona? Lakini kabla hajaondoka anaambia lazima mbaki Yerusalemu. Mbaki Yerusalemu ili mambo yote yaweze kutendeka hapo. Huyu Roho Mtakatifu aweze kuwashukia mkiwa bado Yerusalemu. Na baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia, mwende mkaponye, mwende mkaitangaze Injili. Na ndiyo Kristo anachokitaka kwa mitume wake. Na sisi Yerusalemu yetu ni ipi? Yerusalemu yetu ni turudi katika mioyo yetu, tuweze kumtafakari Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu. Tumwangalie Mwenyezi Mungu, tumuite Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu, aweze kutusaidia, aweze kutembea pamoja nasi. Tumuite Roho Mtakatifu, kwa sababu mitume baada ya kupewa hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu walirudi ndani wakajifungia. Hawakuwa wamekaa tu, walikuwa wakisali, wakiomba neema, wakiomba huruma ya Mwenyezi Mungu iweze kutembea pamoja nao. Nasi pia turudi katika mioyo yetu, turudi katika familia zetu, tukiwa tunaisubiria ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki ndio kanisa limeweka pia kufuata kile ambacho mitume walikuwa wakifanya wakisubiria Roho Mtakatifu. Nasi kanisa limeweka kipindi cha siku 9 tukisubiria Roho Mtakatifu kwa njia ya novena ya Roho Mtakatifu. Kristo ametuambia anakwenda ili Roho Mtakatifu aweze kushuka. Hawezi kubaki hapa na Roho akaja, lazima aende ili Roho aweze kushuka. Jambo la pili ambalo kwa nini Kristo aweze kupaa mbinguni, kwamba anaenda kutuandalia makao. Kristo alituambia katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 3 kwamba nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama kusingekuwa na makao mengi, hakuna haja mimi kwenda huko. Nisingewaambia mambo hayo. Ukisoma hiyo Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 3, Kristo anaelezea kuhusu makao. Lakini anapoenda kutuandalia makao, makao ni kwa ajili ya sisi sote, lakini hasa wale wanaomwamini, hasa wale ambao watamfuata kiaminifu na kutii sheria zake. Tumesikia katika somo la Injili ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anapoaga na wanafunzi wake kwamba nendeni, anawatuma nendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Jambo la kwanza, kwa kila kiumbe, kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu amemwekea uwezo wa kuokolewa. Lakini swala la kuamini, Mwenyezi Mungu ametupa uhuru. Unaweza ukaamua kuamini ama kutokuamini. Na sio kuamini tu kwa sababu mimi najiita Mkristo, hapana. Kuamini kwa matendo, kufanya kile ambacho Kristo anataka kila mmoja afanye, kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Na ndiyo hayo makao ambayo Mwenyezi Mungu ameenda kutuandalia anapoenda kupaa, ili baadaye kwamba hata amesema katika Injili kwamba na yeyote yule atakayeniamini atakuwa na uwezo wa kutoa pepo, kuponya wagonjwa, hata kisali kwa imani atasaidiwa.
Sababu imani yake iko juu yangu. Tofauti na hapo, ni vigumu sana kupata kurithi ufalme wa Mungu. Swali la kujiuliza mimi na wewe siku ya leo ni ufalme gani tunaotengeneza hapa duniani? Je, tunamwamini Mwenyezi Mungu ama tunamwamini Mwenyezi Mungu asubuhi tukiwa hapa kanisani, lakini baadaye tuko kwa waganga kienyeji, tuko baadaye tunapiga ramli, tuko baadaye tunaongeza nguvu kwa Mungu asiyejulikana. Kristo anatupa changamoto siku ya leo kumwamini yeye, na kumwamini yeye sasa ameenda kutuandalia makao ili aliko yeye na sisi tuwepo hapo, tuimbe hosana hosana juu mbinguni pamoja na malaika na watakatifu wengine walioko huko mbinguni. Lazima aende akatuandalia makao. Na jambo la tatu ambalo Mwenyezi Mungu Yesu Kristo anatuambia siku ya leo, ambayo inamfanya aweze kupaa mbinguni, alitaka asionekane tena katika hali ya kawaida, lakini alitaka sasa aishi kwenye mioyo yetu, atuguse ndani, tumuelewe kwa ndani, si kwa kutazama vitu vya nje. Hapana, Kristo alitaka aingie ndani, ajieleze, ajifunue kwetu ndani, na hicho ndio Kristo anachotaka. Kama kwa nje tulishindwa kumwelewa, watu walimpiga mawe, watu walinena mambo mbalimbali yasiyofaa juu yake, hata akafa msalabani. Je, si hivyo hivyo pengine hata angeendelea kubaki tusingemuelewa. Anataka tumkaribishe ndani ya mioyo yetu, tumkaribishe ni hekima iliyo kamili. Ndio Paulo anatuambia katika somo la pili anapoandikia Waefeso kwamba kwa kuwa umeikubali Roho wa Mungu, Roho wa hekima iliyojaa ufufuo, basi tuishi kulingana na huyo Roho. Na Roho wa Mungu ndio Kristo mwenyewe, ndio Mungu mwenyewe anayekuja na kuishi ndani mwetu. Kwa hiyo kuondoka kwa Kristo, lengo lake aweze kuishi ndani ya mioyo yetu. Tusijione sisi ni wakiwa. Kristo kupaa mbinguni isionekane kwamba tumepoteza. Hapana, anaenda kutawala vizuri zaidi, atawale mioyo yetu, aguse mioyo yetu, aongeze nguvu. Lakini kuongeza kwake nguvu, lazima uamini kwamba yeye ndio Kristo, ndiye Mungu. Na huo una uwezo wa binadamu binafsi mmoja mmoja, na sio kundi. Nikiri kwamba nampenda Mwenyezi Mungu, na sio kwa kukiri tu, niishi kwa matendo. Tumwombe basi Bwana Mungu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amepaa mbinguni, ambaye ametuambia siku ya leo tusijihisi kwamba ni wakiwa, tusihisi kwamba tumepoteza. Kuondoka kwake ni kuonekana, kutoonekana tu katika sura ya macho, lakini aliahidi kwamba atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Tumsifu Yesu Kristo.